Ukiua ni fidia, ukiua ni fidia ya machungu uliyopitia. Najaribu tu kujiuliza, mtu umezaliwa, umekuwa, umesoma shule ya msingi, umepita mahali kwingi, ukajikuta wakati mwingine uko kwenye mafunzo labda ya kijeshi, basi umeendelea na mafunzo yale, umepiga kazi, umejitabisha kule. Najua huwa ni changamoto kubwa, mazoezi magumu, vita kubwa, maumivu, changamoto, wenzio wanakufa, unaona. Kwa hiyo inakuja kufikia kipindi fulani umepoteza watu wako wa karibu ambao ulikuwa nao kwenye mazoezi, umepoteza, umepitia mazoezi magumu kupata hiyo kazi ulionayo, umepitia mazoezi magumu. Kwa hiyo wewe shughuli yote ya mapito uliyopitia na tabu nyingi, levo ya mwisho inayokuja kukufuta machozi ni kuua mtu mwenzio. Yaani ndo levo ya mwisho kabisa. Yaani changamoto uliyopitia, namna yoyote uliyopitia mpaka umefikia leo umepata kazi ya uaskari. Yaani levo ya mwisho utakayojisikia vizuri au mpango wa mwisho uliokuwa nao, levo ya mwisho kabisa kusema hiki nikifanya ndo kitafuta machungu yote, ni kuua mtu. Tabu yote ukiua mtu ndo kunaondoa ile tabu yote uliyopitia. Kweli kweli, mwanadamu tumepoteza kweli asili yetu. Mwanadamu amepoteza asili yako. Usingetulizwa moyo na kuua mtu, usingetulizwa moyo, usingetulizwa moyo bwana. Yaani wewe ndo kivutio, ndo kifuta jasho. Halafu kisha maliza tu moyo una relax kabisa. Yaani ndo mfuto wa machungu uliopitia na changamoto nyingi na mazoezi magumu uliopitia. Kifutio jasho chako ni kuua mtu. Yaani ukisikia kuna eneo la kwenda kuua mtu unajisikia amani kweli? Umeharibiwa tu. Nafikiri ni mwanadamu kapoteza asili yake. Mwanadamu hakuwa wa hivyo, hakuwa wa hivyo. Huwa anajaribu kuangalia picha za wanyama wakali. Sijawahi kuona simba akila simba. Hata kifa wanamwacha hapo. Ni wanyama wakali, ni wala nyama. Mimi sijawahi hata chui akifa chui sijawahi ona kala chui, sijajua zaidi. Lakini sijawahi. Lakini mwanadamu pamoja na changamoto na vurugu nyingi, nakuta kasema nimepinda, nimevurugwa. Kwa hiyo tulizo langu ni kuua mtu, nitaua mtu mimi, ni kuua. Hamna bwana. Tujaribu kugeuka, tujaribu kugeuka, turudi kwenye asili yetu. Mwanadamu wakati unaumbwa ulikuwaje? Ulitakiwa uishije?